Na waheshimiwa wabunge wote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Ndugu zangu waombelezaji, niko mbele yenu leo kwa majonzi makubwa sana ya kuondokewa na mama yetu kipenzi, mama yetu hodari, mama yetu mpenzi wa wote, mama yetu mtia faraja. Na sisi pale nyumbani wengine mlikuwa mnamuita kiongozi, bali sisi tulikuwa tunamuita mama, tulikuwa tunamuita katakista. Alikuwa mwalimu wa dini nyumbani. Tulimpenda sana mama, tuliishi naye kwa karibu, kwa upendo, naye aliunganisha sana familia yetu. Lakini kubwa zaidi, napenda nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Mama alipougua kwa muda mfupi sana, mimi niliweza kufika nyumbani na tulitoa taarifa kwa viongozi katika muda mchache sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa maelekezo yako na wasaidizi wako walitusaidia sana mpaka tukafika hospitali ya Benjamini, na pale mama akahitimisha safari yake ya maisha. Tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa coordination yote. Kwa kweli tunashikilia yale maneno uliyokuwa unayasema kila siku, mama huyu ni kilaka, na ulisema unamtumia sehemu nyingi sana. Na ulipofika siku ile Peramiho nyumbani ukasema libarikiwe tumbo lililomzaa Jenista Mhagama. Kwa wachache wasioelewa Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha nini, mama yetu huyu ametokana na Mama Epifania Shawa Ngonyani ambaye ni muasisi wa UWT Taifa na pia mwenyekiti wa kwanza UWT mkoa wa Ruvuma. Amehudumu kwa miaka 25, katulea katika imani, katulea katika